Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Nikukaribishe mtazamaji wa Choice Sports kupata habari za michezo kutoka hapa Choice Sports. Kama tu bado hujabonyeza alama ya subscribe chini ya video hii, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa Choice Sports. Na kama tayari bonyeza alama ya subscribe, asante na karibu kuendelea kuangalia Choice Sports. Ya karibu sehemu hii ya michezo ambayo tunakupa habari mbalimbali zinazohusu masuala mazima ya usajili, lakini pia taarifa mbalimbali zinahusu matukio ya uwanjani kiujumla. Hapa ndo mahala pake. Ya kama kawaida leo tuna story ambayo inahusu swala zima la usajili katika klabu ya Young Africa ambayo imeendelea kujinoa na kujijenga huku ikipambania kutafuta ubingwa ligi kuu Tanzania bara ambao inaelekea kwenda kupoteza ama itachukua. Yote kwa yote tusubiri tu mwisho wa ligi tuone itakuwaje, kwa sababu hadi hivi tunaongea ni kwamba bado mtanange upo upande wa Simba, upo upande wa Yanga. Sasa hayo si issue sana, Yanga inajua hilo na viongozi wa Yanga wako makini na wameendelea kujipanga na kujinoa ili kuweza tu kuziba pengo hilo ambalo lipo, na Yanga itakayopate muda zaidi wa kujijenga, na hii muda ndo huu ambao unajenga kikosi chao. Baada ya yote hayo sasa, Yanga imeanza kujenga kikosi chake kwa kufanya usajili mbalimbali ambao utaweza kuifanya timu hiyo kuwa imara zaidi. Karibuni Yanga isajili makocha, lakini pia makocha tayari wameshaanza kazi na kuna kocha mwingine anategemea kuja hivi karibuni. Yeye ni mtaalamu wa kusoma timu pinzani, hivyo atatokea nje, atakuwepo hapa, lakini pia kuna mmoja kutoka ndani, mtu wa psychology ambaye atasajiliwa kutoka ndani. Lakini sasa yote kwa yote, Yanga imeamua kuanza kufanya harakati za kukamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji kutoka Dodoma Jiji Seif Karihe, ambaye huyu ni mmoja wa wachezaji ambao Yanga tayari mazungumzo yamekamilika kwa asilimia 90.7, ambayo muda wote kuanzia sasa atatangazwa na kocha Nabi, mchezaji huyu kutoka Dodoma Jiji ambaye amevutia namba hii ya Yanga kuweza kuwatumikia. Ya ikumbuka tu Seif hadi sasa na magoli 7 katika ligi kuu Tanzania bara, akiwa amecheza jumla ya mechi 19, na huyu anakuwa ni mmoja wa wachezaji wa ndani ambao hadi sasa na magoli mengi. Hivyo katika wachezaji wa ndani ambao watasajiliwa msimu huu kutoka vilabu vya hapa Bongo, tayari Seif amekamilisha usajili wa Young Africa kwa asilimia 97, huku meneja wake akifunguka wazi kuhusu dili hili, na mnukuu, anasema kwamba ni kweli tuna ofa nyingi sana za vilabu vikimtaka Seif, lakini Yanga ni kweli tumeshatujia na wakiweka ofa yao, na sisi kama wamiliki wa mchezaji huyu, na hivyo tunajua mkataba wake Dodoma Jiji unakaribia kuisha, na kama klabu hiyo imemtaka sisi tutakuwa tuko tayari, kama dau limefikia tutaweza kumwacha. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuwa na pingamizi kwa mchezaji yote wa kwetu anayepotakiwa na klabu, kwetu ni mafanikio makubwa. Hivyo na tunaamini kwamba Yanga watafanya yale ambayo sisi tunahitaji na mwisho wa siku watamchukua mchezaji huyu. Nikumbushe tu kwamba Yanga tayari wana mchezo wa kesho Jumamosi ambao uko na Namungo huko mkoani Mtwara. Hivyo tayari dili hili linakamilika na kwa mchezaji mwingine kutoka ndani anaingia hata Coast Young Africa, na inasemekana dili hili limechongwa na mmoja wa watu ambao walimpeleka Dickson Job pale Yanga, na ndio huyo huyo anamchukua huyu Seif Karihe kwenda katika klabu ya Young Africa. Basi ni hayo kutoka hapa Choice Sports. Kama tu bado hujabonyeza alama subscribe chini ya video hii, ndio bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili uwe wa kwanza habari zetu kutoka hapa Choice Sports. Sisi tuangalia Choice.